Ebana, I got the story for you kuhusiana na Sarah Michelotti. By the way, tumeona Sarah ametufukia kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunamfuatilia sana na vitu vingine vingi ambavyo bidada huyu amevizungumza kwamba tusimgasigasi ya nini sasa. Ameandika caption ndefu sana Sarah Michelotti, caption ambayo mimi pia ilinitia wasiwasi jamani, nikapata kigugumizi. Lakini ile caption hatujali wala nini. Yeye amefunguka, amezungumza kwamba tunamfuatilia, yuko surprised kwa kitu ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize kwenye mitandao ya kijamii, jinsi gani ambavyo watu wanazungumza, wanatengeneza stories za uongo, wanatengeneza vitu vingi vya kuforce kuhusiana na yeye na Harmonize. Sasa sisi Sarah tutazungumza kwa sababu tayari wewe umeshatuweka attention na unayazungumza mengi, so lazima na sisi tuchukue tuyapeleke kama yalivyo kwenye meza ili tuone, je, ni kweli haya yanayozungumzwa, is this true? Sasa tukiingia kwenye page ya Sarah kwenye IG lakini Twitter, tunakuta kumbe yale yanayozungumzwa yana uhalisia, and that's why sisi sasa hatuna namna ya kuweza kukataa na kupinga yale mengi ambayo sisi utakuta tunayakuta sasa kule kwenye mitandao ya kijamii. Amefunguka, amezungumza sana, amezungumza sana. Hii sasa inatutisha kwa sababu baada ya kuzungumza hivyo Sarah, tukaamua kwa nini tusimfuatilie Sarah? Tukaamua tukaanza kuchukua safari ya kuingia kwenye mitandao ya kijamii, posti zake za kila siku mpya na posti zake za hivi karibuni, tukaanza kumkagua. Kwa kumkagua Sarah Michelotti, Sarah ambaye ametangaza kuachana na Harmonize, Sarah ambaye pia amebadilisha moja pia kati ya biography yake pale kwenye akaunti yake ya IG na kubadilisha public figure na vitu vingine vingi ambavyo vipo ambavyo vilikuwa vinamuhusu nyuma wakati akiwa na Harmonize, ameweza kuvichange kwa sasa hivi, na zile stories za kwamba Sarah ametuonyesha kwamba Harmonize anaye mpenzi mwingine ambaye ana date naye, masuala ya Harmonize kuwa na mtoto sio ya ukweli, amefoji na vitu vingine vingi ambavyo Sarah yeye alitupandishia akatupa zile update. Basi baada ya kufuatilia kwa umakini zaidi, tukagundua kitu kimoja kutoka kwa Sarah Michelotti ya kwamba Sarah Michelotti ana umiliki wa tattoo aliyoandika mkononi mwake ya Harmonize. Bado hajafuta ile tattoo aliyoandika Hamo afu akaweka kimoji cha kopa, yani cha love. Ile tattoo bado ipo kwenye mkono wa Sarah Michelotti, ikionyesha ya kwamba Sarah bado anamkubali Harmonize. Sarah bado anatamani sana kuwa karibu na Harmonize. Sarah hawezi kumsahau Harmonize kwa namna yoyote ile. Ni mbwembwe, anazungumza kwa sababu ana hasira, yuko so stressed, lakini kiukweli na uhalisia ni kwamba Sarah Michelotti bado anampenda sana na kumkubali Harmonize, na ndicho kitu ambacho mimi nimeweza kukiona kwenye akaunti yake ya IG, lakini pia kwenye picha za hivi karibuni, jinsi gani ambavyo Sarah Michelotti anaendelea kukubali na kuvutiwa na kukumbuka mengi ambayo aliyafanya kwa miaka 4 alipokuwa kwenye mahusiano pamoja na Harmonize. By the way, amezungumza vitu vingi sana na amesema kwamba bado anamheshimu sana Harmonize na hawezi kufanya kitu chochote cha kitofauti. Hapa akitupa tafsiri nyingi. Basi kama ni masuala ya kuandika kwamba amemisi Audi, tunaamini kwamba hatoidai tena ile Audi, tunaamini kwamba basi hatodai zile milki zake. Lakini mbona hatuelewi? Sarah anatuchanganya, na mimi nikaamua ni share na wewe story ni kueleza jinsi gani ambavyo bidada Sarah Michelotti ametuwakia huko kwenye mitandao ya kijamii, amediss page za udaku, lakini pia amediss watu wote kwenye social media ambao wanamfuatilia na kuandika the wrong stories. By the way, mimi sasa nikakupa udhibitisho kwamba anachokizungumza Sarah kina uhalisia kwamba anampenda sana Harmonize, Harmonize yuko moyoni, and that's why ataweza kufuta tattoo kwa sababu inakuwa the hard thing kwenye maisha yake kuweza kuifuta ile tattoo kwa sababu bado upendo uko moyoni. Mimi ni entertainer wako Ania, na cha muhimu unahakikisha kwamba una subscribe chini ya video hii na kutana na notification. Bye bye.